Boys. Bana, welcome back kwenye Build. This is another episode. Okay, I'm your coach right here. Naitwa CALISAH. CALISAH Adui Mode. Bana, this is podcast pekee ambayo inafundisha vijana namna ambavyo unaweza kukua kwenye nyanja tofauti tofauti, au sio? Mindset na vitu vingine vyote vinavyohusiana na mwili wa binadamu. Okay? Sawa. Inaonekana kama hizi nini za mambo ya relationship watu wanapenda sana, and sina budi kuendeleza. Okay? Okay, so let's go. Leo tunaongelea jinsi gani ambavyo unaweza kupata wanawake wengi. Okay, jinsi gani unaweza kupata wanawake wengi. Wanangu, mimi naongea hivi vitu kupitia yani kwenye maisha yangu ya kawaida kabisa, maisha yangu ya kila siku, na share kila kitu ambacho nimekuwa nikitumia miaka yote ambacho najua. Na since mimi mnanifahamu vizuri, mnajua maisha yangu, mnajua stori zangu za wanawake zimekuwaje, maisha yangu na kila kitu. Kwa hiyo nadhani hii haitawapa tabu sana kuweza kujua kama nawaambia ukweli na nawaambia uongo. But what I believe, ukifuata kile ambacho mimi nasema, utatusua tu mwanangu. There's no way utatusua. Sawa, hizi techniques ambazo nakufundisha sio techniques za kupata demu sijui wa Kimakonde, sijui wa Kihaya, wa Kichaga. Ni vitu ambavyo vinafanya kazi dunia nzima, mwanamke yoyote, mzungu, Muhindi, Mwarabu. Kama utasikiliza adui anachosema, basi lazima utabadilika sana. Okay? Yaani lazima utabadilika sana. Mimi kwenye maisha yangu nimepitia vitu vingi sana. Kuna muda nishamiliki wanawake 8 wakati mmoja, kuna muda nimemiliki wanawake 5 kwa wakati mmoja, nishamiliki wanawake 3 kwa wakati mmoja. Muda mwingine nakuwa na wanawake wengi mpaka napoteza memory. Na sio umalaya, ni kwa sababu tu yani ukishajua akili za wanawake unaweza ukajua namna ambavyo unaweza ukaishi nao. Lakini hivi vitu nitakavyosema, kuna watu wanaweza wakabisha, wataona kama labda nafundisha uhuni, nafundisha nini. Okay, mimi niko hapo kwa ajili ya kupandisha value za kaka zangu, au sio? Kuna vitu tunaweza tukasaidiana. Kuna wengine ambacho mimi najua kidogo naweza nikawa nakifahamu, lakini najua nikikwambia wewe kitakuongezea kwenye ambacho najua, kwa hiyo utakuwa unajua zaidi. Sitaki tuanze kupata tabu sana kwenye vitu ambavyo tunaweza tukasaidiana. Ndio maana hata hii Build iko hapo. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuendelea tu kusubscribe, okay, ili kila siku kuendelea kuwa unaona, lakini pia kuchukua haya madini na kuyafanyia kazi. Na imani ukielewa mindset za wanawake, basi maisha yako ya mapenzi yatakuwa ni mepesi sana, yani hutopata tena tabu ambazo wengine wanapata. Ubaya ni kwamba kaka zangu ni wabishi, yani ni wabishi, yani kuna vitu tumeambiwaga, yani tunaishi navyo hivyo. Ndio maana yani unakosa wanawake, mwanamke mmoja anakusumbua, sometimes vijana mnajinyonga. Naona kwenye ma interview watu wanagombania mwanamke mmoja, mwanamke yenyewe ni mbaya. Vijana hawana chances za kupata wanawake wengi, wanawake wengi ni wazuri. Kuna wanawake wenye hela kibao wanapatikana, kuna wanawake wazuri wa chuo kibao wanapatikana. Ukishafahamu tu namna ambavyo unaweza ukadili nao hawa wanawake, wewe hutopata tabu tena jinsi ambavyo unaweza ukawa unawakamata, au sio? Build iko kusaidia, kwa make sure una subscribe, make sure unakuwa wa kwanza kila siku kuona, make sure unajifunza, unazingatia kile kitu ambacho adui anasema, au sio? Jambo la kwanza, kama una mpenzi tayari, au sio, unataka kuokoa mapenzi yako sasa hivi, nisikize kwa makini. Kama una dem tayari, umempata jana, umempata juzi, una muda naye mwaka, miezi, anza kufanya hizi tabia ambazo nakwambia uanze kufanya kabla hajaanza kuanza kukuzingua. Cha kwanza, mpe shughuli za kufanya. Yes. Simaanishi kwamba labda umfungulie biashara, namaanisha shughuli za kufanya. Mimi naongea kupitia my own experience, au sio? Vitu ambavyo mimi nimekuwa nikifanya. Mwanamke wako anza kumtumatuma vitu. Yaani kwa mfano ukiamka asubuhi mwambie nitengenezee kahawa, si ndio? Amekuletea kahawa, unaambia naomba begi yangu hiyo, naomba laptop, hebu nichomekee sim charge.
Wanawake wanapenda yani kutumwatumwa hivyo, yani unavyomtuma, unajua wewe ni mfalme, au sio? Wewe ni mfalme. Ukishafahamu root ya mwanaume, unajua kabisa mfalme nini, yani wewe jichukulie kama mfalme. Ukishakuwa kama mfalme, unaelewa sasa kama mfalme ni mtu ambaye anahitaji kuwa na anafatishwa. Lakini sasa sisi a lot of men ni wapumbavu kiasi kwamba yani wao wanahisi hivyo vitu inabidi wawafanyie wanawake. Wanawake hawajaumbwa kufanyiwa hivyo vitu. Bro, mi siko hapa kufanya wanawake wajisikie vibaya au kudhalilisha wanawake na kufundisha kitu ambacho kina maana. Anza kumpa kazi mwanamke wako, kama ni kukupikia, kama ni kusafisha nyumba, kama ni kukuletea hiki. Anza vitu vidogodogo tu. Haimaanishi umfanye kama house girl, lakini sometimes mwambie baby, hebu zima taa, hebu naomba hiyo laptop hapo, sikiliza baby, natoka leo, nikirudi pika hiki, pika hiki. Mpe tu. Wanawake wanapenda, akianza kuwa anakuhudumia ataanza kuhisi kwamba yani anafanya, anajiona mwanamke. Mwanamke akiwa hafanyi hivyo vitu anasahau kwamba yeye ni mwanamke, yani inamtoa kwenye system, haoni namna ambavyo anaweza kuattract wewe kwa chochote, au sio? Kwa hiyo hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo jitahidi kumpampa shughuli za kufanya, yani ndogo ndogo tu, like okay, do this, do this baby, I think fulia soksi, fanya hiki, safishe viatu, fanya hiki, fanya hiki. Hilo la kwanza.
BJMS, we home.
Fanya hivyo mwanamke utakuwa automatically unachukua nafasi yako ya ufalme ya kufanyiwa. Okay, usimaanishi usimteke, usimnini, mtunze, mfanye kila kitu, mtoe out, mpe zawadi, na akishafanya kitu ambacho unamwambia afanye, basi akisha unamwambia asante. Kwa mfano labda okay, bring my laptop, akileta laptop mwambie thank you. Labda kapika chakula nini amekuletea, pokea, mwambie thank you baby. Unajua zile, yani hiyo itaonyesha itamfanya kuona kwamba yani una appreciate kitu ambacho anafanya. Kwa hiyo yes, mpe kazi, lakini usisahau kushukuru akikuletea, kwa sababu usipofanya hivyo ita sound kama unamnyanyasa au kama huwa appreciate kile kitu ambacho amefanya. Kwa hiyo utakavyompa kazi, hakikisha ya kwanza, kisha unamwambia asante. Okay, that's number one. Number two, kuwa na maamuzi. Namaanisha kwenye maisha yangu ya mapenzi nimekuwa ni mtu ambaye nina maamuzi. Kwa mfano, anakwambia sitaki utoke na kundi fulani la marafiki, si ndio? Ukitoka na hawa, I'm stepping out of this relationship, si ndio? Kwa mfano tu, mfano mwanamke atajua kwamba okay, kaniambia nisifanye hiki, nikifanya atafanya hiki. Kuna muda atafika tu atafanya, kutaka kuona kama kweli unamaanisha au humaanishi. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unasema kitu afu humaanishi, anasema hivyo, mwanamke atakudharau. Kwa mfano unamwambia don't try me, labda anakutukana, unamwambia ukiendelea tena nitakufukuza kwangu. Anakutukana, anakushautia na ufanye chochote, atakudharau. Si ndio? Kuwa na maamuzi. Kama umesema ukifanya hiki utamuacha, basi mwache, mpe siku 3, 4, 5, usiongee naye, usimuone, mpe adhabu. Yani akisha akikuuzi, unasema kile kitu ambacho utafanya, kwa bwana, nimefanya hiki, nimekupa gari yangu, fanya hiki na hiki, ukikosea na kupokonya gari.
BJMS, we home.
Ikitokea amefanya, mpokonye gari. That's simple. Hivyo ndio vitu ambavyo unabidi uwe unafanya. Okay? Usipofanya hicho kitu ataanza kukuchukulia poa, ataanza kukuona kwamba wewe huna maamuzi au huna nini, huna nini, huna nini. Juzi kati hapa nilikuwa na one of my good friend, alikuwa na mwanamke wake amekaa naye kama mwaka, lakini baadaye mwanamke akamcheat, jamaa akaamua kumwacha, lakini jamaa akashindwa kumove on. Kwa hiyo mwanamke baadaye akaomba msamaha, jamaa akawa anakamata anatembea naye, anakamata anatembea naye. Kabla hapo mimi nilimwambia, aliniomba ushauri, nikamwambia sikiliza, mwanamke ameshafanya hivyo, akisha cheat, just let her go. Mwanamke akicheat anacheat kwa mapenzi, acheat kwa kile kitendo. Kwa hiyo jambo zuri la kufanya ni kumwacha. Oh brother, I just wanna smash, mimi nitakuwa na smash tu, sio nafanya nini, nafanya nini. Okay? Kwa hiyo akarudiana naye, akaanza kuwa ana smash, ana smash, ana smash, baadaye mapenzi akarudi. Kwa mwanamke hiyo kasound kwamba kumbe nilicheat ukanisamee. Mwanamke akaja akacheat tena siku nyingine. Unaona, jamaa ikawa ndio hivyo. Kwa hiyo muda mwingine Kama umefanya umeongea sentence, usiongee mara mbili. Sema kile ambacho unamaanisha. Yaani kama ulisema ukinizingua nitakupa hiki, basi ukimzingua mtu kuwa na maamuzi. Kaa kwenye maneno yako. Yaani ukisema if you yani ukinitania nitakupiga, basi mtu akikutania mpige. Mtoka na girlfriend wako, mtu kamzingua mwanamke wako ukamuonya, mwanangu we, oh, this is my wife, this is my girlfriend, don't touch her. Mara ya kwanza. Mara ya pili amemshika your girlfriend na wewe umeona, mwanamke wako ameona, your girlfriend anasubiri kuona reaction yako.
We home
Kwa hiyo you have to punch him for the respect. Kwa hiyo usiongee mara mbili, wanaume wanaongea mara moja. Hiyo ni technique ambayo nimekuwa nikitumia mara nyingi sana. Kwa hiyo usiwe mtu wa kuongea ongea afu ufanye kitu. Okay? That's two, kuwa na maamuzi. La tatu, sasa hapa najua kuna wengi watanipinga, kuwa na wanawake wengi. Okay. In order kukaa na mwanamke mmoja inabidi uwe na wanawake wengi. Yani take this, kuwa na wanawake wengi inabidi uwe na wanawake wengi. Kuwa na wanawake wengi inabidi uwe na wanawake wengi. Kataa, kubali. Mwanamke wako akianza kwanza, okay, kabla kufika huko, ushawahi kuona kwamba wanaume ambao wako lonely, ambao hawana mahusiano, wanapata sana tabu kupata wanawake? Na mwanamke akijua tu kwamba ni wewe upo tu, like huna mwanamke mwingine, wanakuwa hawakutaki mara nyingi. Yes, kama ulikuwa hujui ni hili, uliza mwanamke yoyote. Mwanamke akikuona wewe uko single, huna mwanamke yoyote, huna nini, hakutaki. Yani ni wanakuwa wanajiuliza kwamba kwa nini wewe huna mwanamke? Yani kwa nini, like kwanza hata hawaaminiki kama unasema ukweli. Kwa hiyo unaweza ukawa huna, wakati huna mwanamke upate wanawake, lakini baadaye ukaja ukaoa au ukawa na girlfriend wako mmoja, ukaanza kushangaa wanawake wengine wanakutaka. Hichi kitu kwangu kimetokea mara nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba wanawake wanapenda wanaume ambao wana wanawake tayari. Kwa hiyo sasa kama imetokea umepata mwanamke mzuri, si ndio? Au huyo ambao unaye kama ni wa kawaida au nini, jinsi pekee ya kuishi naye sio kumfanya yeye kama queen. Mtu anaambia, oh bro, mi bwana na demu wangu mmoja nimempata, what if sitaki kuwa malaya, nataka nitulie naye demu, nitulie tu, just one woman, nitulie naye tu, nisifanye vitu vingine. Nikamwambia sasa sawa, inaweza kawa kweli umepata mwanamke unayempenda, lakini huyo mwanamke unayempenda kutulia naye unahitaji kuwa na wanawake wengine.
BJ Mass, we home.
Yaani mwanamke wako inabidi awe anaangalia wanawake wengine wanakuonaje, yaani wanawake wengine, je, nikiachana na wewe utatembea na nani? Yaani mwanamke anavotoka na wewe anakuangalia, okay, you are my boyfriend now, sawa, okay, mmeenda club, anaangalia wanawake wanakuangalia, wanawake wanakutaka, wanawake hawakutaki. Mwanamke wako akianza kugundua kwamba wewe wanawake hawakutaki au uvutii wanawake wengine, hatokutaka. Bro, take this from me. Wanawake wanapenda drama, drama. Mwanamke wako anataka kuona kwamba ni like wanawake wengine wanakutaka, anataka kuona kama ni wewe akikuacha tu shuga zake fulani atakuwa na wewe, atakuwa na nini. Na hii sasa ndo maana ya build, kwa sababu unahitaji kujitengeneza kwenye namna ambayo you need to attract more girls. You have to make sure you dress good, you have to make sure you're taking care of your skin. Au sio? You have to make sure you love yourself, you have to make sure you're financially stable, you have to make sure you're high value man. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vya msingi sana. Kwa hiyo ili kuwa na mwanamke unahitaji kuwa na wanawake wengine. Kwa mfano una mwanamke wako tayari, lakini yeah, yani like you know, bado yani like searching, yani like sometimes like boys mnaelewa, au sio? Kwa sometimes simaanishi kwamba labda uwe ndo malaya like au kila siku unatembea na huyu na huyu na huyu, no, lakini mwanamke wako inabidi ajue kwamba yani wewe you still have options, kwamba yeye akizingua you still have another options, kwamba akikuacha leo asitegemee kwamba wewe utakuwa milele single, okay? Akikuacha leo wewe kesho kutwa una mtu mwingine. Inabidi ajue kwamba okay, this is my boyfriend, lakini if I leave him today, nikija kesho nitakuta mtu mwingine ndani, okay? Ni vitu hivyo ndio vitu ambavyo mtu inabidi ajue, lakini akianza kujua kwamba nikikuacha hapa mwaka mzima utalialia tu kwa sababu wanawake hawakutaki, she won't gonna respect you. Kwa hiyo wanawake wanapenda drama, wanapenda fujo fujo.
BJ Mass, we home.
Mimi nimekuwa nikifanya hivyo kwa mara nyingi sana.
Kwa hiyo mi na aina ya wanawake nataka, mi sio malaya hivyo, na standards zangu za wanawake ambao nakuwa najua nataka. Kwa hiyo sometimes nikiachanaga na mtu tayari nakuwa najua ni nakuwa naenda wapi, yani tayari najua kwamba okay, naenda wapi. Na hata mimi sijawahi kuwa single kabisa, sijawahi kufika muda nikakaa hata wiki sina mtu kabisa, ni kwamba niko single single single, sijawahi kutokea my whole life. Sijawahi kuwa na hizo shida za kuwa na wanawake, yani like nikose mwanamke mwezi, sijui nikae nilie niko single, haijawahi kutokea. Ni muda wote nimekuwa ni mtu ambaye toka hapa naingia hapa, toka hapa naingia hapa. Kwa hiyo lazima you have to, lazima ujitengeneze vizuri kiasi kwamba una options za kupata wanawake wengi. Kwa hiyo atakitoka yeye unajua okay, if you don't love me sawa, kesho kesho kuwa na mwingine. Najitahidi kwenye kuwa na mwingine, usifocus sana kwenye kutafuta wanawake sana, kwa sababu utapoteza nafasi yako. Namaanisha ukiachana na mwanamke wako, jitahidi sana ku build yourself, yani jitahidi kuwa kwenye namna ambavyo wewe unavutia wanawake wengine wengi, sio kwamba wewe unatongoza. Usiwe mtongozaji sana wa wanawake, hakikisha unavutia. Kwa kuvutia wanawake ni kuangalia wanawake wanapenda nini. It's simple rules. Kwa mfano ukimwona paka, ukimkimbiza paka, paka atakukimbia. Lakini paka ukimuona, ukiuliza paka anapenda nini, ukimwekea vitu kwenye sahani anavyopenda paka, paka atakuja. Oh, paka anapenda samaki, ni shombo. Okay, paka anapenda maziwa, mwekee maziwa, mwekee samaki kwenye nini, anakuja. Simple boys, very simple like that. Okay, kwa hiyo ukishajua system zinavyoenda inakuwa haikusumbui sana. Same thing to kwa wanawake. Kwa hiyo ukijua wanawake wanapenda nini, build yourself. Build yourself. Hakikisha unajitengeneza vizuri. Kama kuna kijana yuko chuoni kwenu, mademu anampenda, copy him, go ask him anafanya nini, like follow Instagram. Kama anapost picha za tumbo wazi, na wewe post. Kama anavaa suti, na wewe vaa suti, kwa sababu kwenye kila chuo lazima kuna kijana ambaye ni attractive, wanawake wanamuona attractive. Kwenye kila mtaa kuna mtu attractive, kwenye kila nchi kuna mtu attractive. So wewe tafuta mtu ambaye unadhani wanawake wanampenda sana, alafu anza kumcopy huyo mtu, itakuleta kwenye system nzuri sana ya kupata wanawake wengi sana. Ya kwa sababu kama yeye wanawake wanampenda, ina maana ana kitu ambacho wanawake wanakipenda ambacho wewe huna. Kwa hiyo njia pekee ni kumsikiliza anachosema na kucopy, kama ambavyo mimi niko hapa leo kukufundisha wewe. Una jinsi zaidi ya kunisikiliza na kufuata ninachokwambia, kwa sababu mimi ambacho nimefanya kimenisaidia kwenye maisha yangu mengi sana. Mpaka leo sina shida na wanawake. Okay, hilo la tatu. Na nne, usiwe na wivu naye. Okay, hii ya nne sasa. Yaani kutokuwa na wivu naye inamaanisha nini? Usiwe ni mtu ambaye unaogopa sana kwamba atachukuliwa. Ukianza kuwa unaogopa kwamba atachukuliwa, kwamba mwanamke wangu bana mimi atachukuliwa, ametoka, unaanza kufuatilia nyuma nyuma kuona ameenda wapi kwa mfano, au sa muda mwingine unaogopa, yani unamsisitiza usiniache, usiniache, usiniache. Unajua hiyo inaleta insecurities. Kwa hiyo we muache tu mwanamke achungu, we muache tu mwanamke, kama akikupoteza is her loss. Kuwa na mentality kwamba okay bana, mimi I'm just living life. If one day she gonna leave me, it's fine, I'm gonna get another bitch. Tusianze kujiumiza sana kwamba eti ah bana, nikiachana naye sitapata mwingine sijui nini, au unaanza kufuatilia sana. Kwa mfano labda, kwa mfano unafunga makamera, unaenda kwa kila sehemu unapoenda unafuatilia simu yake muda wote, unafungulia hiyo. Mwanamke ana notice, kila ana notice kwa unafanya hivyo, anaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa anaogopa atanipoteza, na clearly inakuwa inaonyesha kwamba ni una more options, kwa sababu mtu mwenye kwenye more options anaona okay, sawa, wewe ukitoka mimi nakamata mwingine. Kwa hiyo kuwa na mentality ya kutobana sana kuona kwamba atakukimbia. Wewe amini kwamba okay, akitoka huyu mimi nitapata better kuliko yeye. Okay? Ya tano sasa tunaenda. Ya tano ni kuwa na ratiba zako. Hakikisha ratiba zako ni muhimu kuliko chochote kwenye mahusiano yako, kwa sababu huyo mwanamke ulikuwa naye wewe leo kwa sababu ya una kitu ambacho wewe alikipenda kwako.
BJ Man, Sweet Home.
Kama wewe ni mchezaji mpira, sasa siku zako za mazoezi don't skip them. Yaani kama ni Sundays ulikuwa unaenda na utakuwa na washikaji zako, unaenda club nini nini, usiache hizo ratiba, zifanye hizo ratiba, kwa sababu since soon as ukiacha utamfanya mwanamke wako aanze kukuchoka, ataanza kuona kama bored, kama wewe hauna purpose kwenye life, kwenye nini. Kwa hiyo kama ulikuwa na routine zako zote, kama ulikuwa ni mtu wa kusafiri kufanya kazi, fanya the same, kwa sababu hiyo ndio ilikufanya upate. Kama ilikuwa wewe ni DJ, usije baadaye ukaacha huo DJ na kila kitu.
Okay, jitahidi kwa sababu wanawake wanapenda kuwa na watu ambao yani like wanaume fulani ambao wana mambo yao tayari. Usijipoteze wewe kwa sababu ya mahusiano, yani usiache kila kitu. I think hivyo vitu vinafanya kazi kwa wanawake. Kwa mwanamke kuacha vitu kwa mwanaume that's fine, kwa sababu mwanamke yuko kwa ajili ya kunini mwanaume, lakini wewe mwanaume kuacha vitu vyako kwa ajili ya mwanamke unakuwa unaingia kwenye side ya feminine ambayo sio nzuri. Wewe inabidi uwe mwanaume na endelea na ratiba zako vile vile. Kama ni ratiba zako za gym, ulikuwa unaamka gym asubuhi unaenda, basi siku uko naye basi umwache. Kama unamwacha nyumbani unaenda, kama unaenda naye, lakini usiharibu ratiba zako kisa mahusiano yako mapya. Yaani usije ukampa more attentions ukasahau kwamba yani wewe unahitaji nini, kama una familia, kama una mtoto umezaa nje ya ndoa, baadaye unamwacha mtoto wako kisa mahusiano yako. Don't do that, au sio? Kwa hiyo endelea kuwa na ratiba zako zile zile, yani usiache ratiba yako kisa mwanamke ambaye uko naye. Okay, la sita, ili la mwisho, kuwa tayari kumwacha. Sasa bro, this is la mwisho. Kuna watu hapa watajifanya wajuaji, watakuwa wanataka kunikosoa. Ah, adui unasema kuwa tayari kumwacha unamaanisha nini? Umpendi au nini? Ah, simaanishi kumpendi, lakini the more ambavyo utakuwa tayari kumwacha mwanamke, the more ambavyo yeye mwenyewe atakuwa hataki kuachika. Yaani kwa mfano mwanamke akija akisa, unajua wanawake wanachoka sana wanaume haraka. Yeah, wanachoka sana kwa sababu wanatongozwa sana wanawake kwenye DM, kwenye nini, kwenye nini, mashuleni huko, makazini. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanatafuta wanawake. Kwa hiyo mwanamke akianza kuwa anatongozwa tongozwa na wanaume wengi, anakuwa anafanya comparison kichwani, yule anayemtongoza na wewe ambaye uko nyumbani. Kama wewe huna hela, wale wanaomtongoza wana hela, si ndio? Mwanamke ataanza kuona kwamba okay, bora niwe na huyu. Kama wewe ni mbaya, akatongozwa na hot guys, ataanza kuona ah, mwanaume wangu mimi mbaya, I like these boys, si ndio? Kama wewe ni boring person, like sio mtu wa kutoka out, sio mtu wa nini, akija akipata mtu ambaye mtu wa bowling ballers wale, obvious atataka kunini. Sasa mwanamke anavyokuletea hiyo statement ya kutaka kukuacha, ambapo muda mwingine anaweza sikwambie direct, akakupa tu vitendo, ili wewe kushinda ni kuwa tayari kukubali anachotaka. Kwa mfano akija anakwambia maybe when I think me I'm tired of this relationship, I think kila mtu achukue time yake. You can say something like this kwamba okay, I think that's not bad idea, sawa, hamna shida. Kwa I think let me give you time, wewe chukua vitu vyako ondoka kama unakaa kwake. Kwa mfano labda kama kila mtu anakaa kwao, usipinge, yani usipinge, ah, unajua imekuwaje, wewe umekurubuni tena, unajua tumetoka mbali, kumbuka mimi nilikusaidia chuo, sio nini. Usiongee maneno kama hayo. Muda wote kuwa tayari kwa chochote. Hiyo ndo mambo, yani hiyo ndo nini ya kiume. Utakavyokubali haraka ndo utamfanya yeye kuona kwamba like okay, mbona amekubali haraka, kumbe alikuwa hanipendi. Kwa hiyo hiyo itamshusha ego yake. Kama alikuwa anakuchukulia poa, ataanza kuona kwamba okay, mbona haraka hivyo, mbona hata unibembelezi, unajua, kuliko ukianza kuonyesha kama unalia. Kwa muda wowote kuwa tayari kutoka. Akisema tuachane, mwambie sawa, sio mbaya. Akuletea drama muda mwingine kwamba oh, hivi na hivi na hivi na hivi, umempa sheria fulani afanye, hajafaa, hataki kufanya, na ulishamuonya kwamba sikiliza, nimekwambia sitaki utoke leo, I don't want you to go out tonight, nataka ukae ndani. Ametoka na ulishamwambia ukitoka tunaachana, basi mwambie okay, mimi nilikwambia tutoka tunaachana, mimi siwezi kuwa na mtu ambaye anisikilizi. Kwa sababu okay, mimi sasa kwenye maisha yangu mimi ni mtu ambaye nimekuwa mimi nachagua sana wanawake wa kuwa nao. Napenda wanawake ambao wana hadhi, yani sipendi wanawake wa ovyo ovyo wadogo wadogo. Mwanamke at least awe anajiweza kidogo kwenye namna yake, anaweza kutake care of kucha, nywele, nini, unajua at least yani mtu kidogo anajiweza, sio hawa ambao wanapatikana kirahisi, sio wanawake wale ambao kila mtu anaweza kumkamata kiharaka. Mimi sipendi kuwa mwanamke ambaye mtu yote anaweza kumpata kiharaka. Napata kama mwanamke ambaye ni mgumu kupatikana. Sasa wanawake kama hao mara nyingi hata kuishi nao inabidi uwe na akili na kweli wewe unabidi uwe kidogo umejitengeneza kwenye namna ambayo una thamani kwenye jamii pia. Kwa hiyo lazima wanawake wengi wawe wanakutaka, lazima uwe na status kidogo, Uwe unajiweza kimaisha kidogo. Hii ndio itaweza kufanya wewe uweze kupata wanawake wa design kama hizo. Kwa hiyo na inavyotokea mmeshindwana kidogo, hawa wanawake mara nyingi, wanawake hao kidogo wenye maisha yao kidogo yako sawa, muda mwingine huwa hawaoni aibu kukwambia let's break up.
We home.
Kwa hiyo kama wewe high valued man, hutakiwi kuanza kubembeleza, inabidi uwe tayari ku move on muda wote. Kwa hiyo kaa muda wote ukijua kwamba you need to let her go. Akitaka tuachane, muachane. Amekwambia bana, kiukweli bana, mimi nahisi nampenda mtu mwingine, I think I'm not being attracted to you no more. Mwambie okay, good luck. Yani wewe kuwa usionyeshe kama uta nini, kwa sababu itaonyesha kama you desperate, huwezi kwenda sehemu nyingine yoyote. Mwanamke yeye ndo mwanamke pekee uliompata, huwezi kupata mwanamke mwingine kama yeye. Lakini utakavyokubali haraka utamfanya aanze kuhisi kwamba okay, kumbe una options nyingi zaidi, na atakufuatilia. Mtaachana, lakini ataanza kuchunguza kwamba umetembea na nani, umetembea na nani. Na kama akikuona kwamba umeachana na wewe, lakini una mwanamke mzuri kuliko yeye, labda kama ni piskali amekaeni, kama ni mzuri kuliko yeye, obvious atajidharau na chances zako za kurudiana naye zitakuwa ni kubwa zaidi. Lakini ukiachana naye, akianza kuwa na kuona unalia barabarani, anakuona unapost madongo, anakuona unatia huruma, umekuwa broke, umenyauka, umesinyaa, huna nini, the more ambavyo atakudisrespect kila siku. Kwa hiyo those ilikuwa ni leo, hiyo ilikuwa ni nini ya leo tu. Make sure you build. Fuata hizi hatua sita, zitakusaidia sana kwenye in your dating life. This is a doing mode.
DJ Mass, we home.
Make sure you subscribe. I love you boys.